Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Tupo Media? Leo tuko na mwanadada ambaye atakuja kuzungumza mambo mengi sana ambayo unapaswa kuyafahamu. Pia usisahau kwamba ni mwanadada ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye upande wa comedy na bado anafanya vizuri kutokana na kwamba sasa hivi kama comedy inakuwa sana kwa Tanzania, kwa sababu tunaona kwamba comedy sasa hivi inagewa kipaumbele sana kuliko kitu chochote. Tukiangalia kama juzi hivi juzi kati tumeona Simba wamempatia ubalozi au scout Jaymondi. Unaona kitu ambacho kinawafanya macomedian kwamba wapate sehemu kubwa sana ya sehemu sasa hivi katika tasnia ya comedian. Mambo vipi?
Poa.
Nimezungumza sana maana nimewasifia mno.
Yeah, nimeona nashukuru.
Sasa hivi mnagewa kipaumbele sana. Tumeona kama juzi hivi Jaymondi pia kagewa uambassador au scout wa Simba. Ni kitu kikubwa sana. Simba sasa hivi inacheza kimataifa, sehemu ambayo Simba inaenda kucheza na yeye Jaymondi anakuwepo ikisafiri hivi na hivi. Kwa sababu gani labda sasa hivi macomedian mnapewa nafasi hii?
Mimi naweza nikasema tunapewa nafasi kwa sababu unajua comedian sisi tunafikisha ujumbe kwa aina mbili. Tunaelimisha kwa haraka zaidi na pia tunaburudisha kwa haraka zaidi. Kwa hiyo pia ni rahisi sana mtu kupokea. Na tukimchukua mtu kama Jaymondi, obviously Jaymondi yuko vizuri. Katika comedian wa Kitanzania ambaye naye anafanya vizuri, naye ni miongoni mwao. Kwa sababu anajua nini anachokifanya. Yeah, kwa hivyo.
Nataka nianze kwanza chini. Nataka nifahamu kwamba nguo yako ya mwisho au jinsi yako ya mwisho kununua bei ilikuwa bei gani?
Jinsi yangu ya mwisho kununua ilikuwa 150,000.
150,000.
Yeah.
Inaitwaje? Maana kila jinsi na jinsi, kuna skin jeans, kuna jinsi sijui kama jinsi.
Obviously nilinunua Italy. So neno lake silikumbuki, ila mimi nikishakipenda kitu asiangaliage bei, huwa nanunua. Yeah.
Naomba faida mbili za kuvaa kipini katika pua.
Kwanza ni urembo. Pili unaonekana uko vizuri. Yeah, hivyo.
Jambo ambalo nataka nifahamu leo kwanza, nataka nifahamu kwamba mtu gani ambaye unamappreciate au unampa sifa, unampa respect zote ambazo zinatakiwa kupewa kwamba huyu ndo amenifanya mimi nikawa Zuu.
Kwa mtu ambaye na appreciate sana ni director wangu wa kwanza kabisa ambaye nilianza sanaa, alikuwa anaitwa Kiloman Kilolo. Huyo ndio alionifundisha mimi sanaa nikaijua kwa undani zaidi na upana. Ndio hao wengine wote wakaja, lakini ufunguo wangu wa kuanzia ni huu hapo, na namu appreciate sana na namshukuru sana.
Huyu ndo amekuleta mjini sasa.
Yeah, huyo ndo kaleta mjini yani.
Na Chesko ni nani?
Chesko ni mchekeshaji by the way. Tumekutana katika harakati. So aliniomba tushirikiane katika kufanya kazi. So nikaona sio mbaya nifanye naye kazi, lakini yeye hakunitoa, bali tulikuwa tunasapotiana.
Nowadays hivi anatamba au anazungumza katika mitandao ya pamoja na interview mbalimbali kwamba amesema wewe ndo amekufanya umekuwa Zuu, yani yeye ndo amekuleta mjini. Hii inakaaje hii?
So kweli hajanipa star.
Hajakupa ustaa?
Mimi mwenyewe nilishakuwa star tayari. Yaani mimi mwenyewe nikashanikuta nina jina langu. Kwa hiyo alichokifanya bwana, tunafanyaje? Tuingie kazini, tupambane. Mimi nitapambana na yeye utapambana, tufikie targets. Kwa hiyo anaposema jina bado
Yeye bado anatamba bwana, anasema bwana mimi Zuu Chilke ndo nimemfanya akawa hivi na hivi, anajulikana sasa hivi kila sehemu ambayo anapita watu wakimuona wanamfahamu, mimi ndo nimempa fame.
hajanipa fame mimi Chesko Msafi. Mimi nimejitafutia fame mwenyewe. Si unanielewa? Yaani ananitafuta tayari mimi nishakuwa famous. Yaani hakuna mtu asomjua Mkorea mweusi. Kila mtu alikuwa ananijua. Si unanielewa? Kwa hata niseme sasa hivi nikufungulie Instagram DM yake, utaona bwana dada samani nini na nini tufanye kazi. Si unanielewa? Kwa sababu alishaona kuwa ni yani nipo on top. Kwa hiyo cha kufanya alifanya tu kuniendeleza. Lakini kwenye kunipa jina bro bado hakunipa mimi jina.
Kwa hiyo hapo nataka kuniambia nani ambaye amempa fame mwenzake?
Kiukweli yeah, yani hajanipa fame wala mimi sijampa fame, lakini kazi ndio imetupa umaarufu. Yeah.
Kati Chesko na wewe nani alianza kufahamika kabla ya mwenzake? Hebu nataka nifahamu.
Obviously kwa Chesko sijajua sanaa kaanza muda gani, lakini mimi sanaa nilianza kabla yake. Yaani mimi so sikuwa mshamba ile kuonekana kwenye TV kwa sababu sijaanza kuonekana kwenye TV wakati niko na Chesko, nilishaanza kuonekana kwenye TV before.
hata ya Chesco.
Kwa kipindi ambacho unaanza kuonekana kwenye TV, maana yake Chesco alikuwa mfahamu na hukuwahi kumuona sehemu yoyote.
Yaani nilikuwa simfahamu wala sikuwahi kumuona sehemu yoyote. Kwanza nilikuwa hata simjui. Si unaelewa? Sisi kipindi hicho tulikuwa tunashindana kina Ebitoki. Kipindi hicho tulikuwa tunashindana kina hawa mzee wa Ngenga, sijui mzee Ngenga. Kipindi hicho tulikuwa wale yule dada bubu bubu yule anajiita Black nani sijui. Wa Kwa kipindi hicho wakati mimi naanza game, kina Dulivan naye Dulivan ndo alikuwa anaanza anza. So kipindi hicho mimi naanza game, wale ndo walikuwa watu ambao nilikutana nao, yani kwenye game tuna compete nao, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye kikundi cha Mkojo wa Ngedere.
Maximum kwamba unazungumzia kama kwenye 2015 16 kitu kama hicho.
Yeah, hivyo. Sio unanielewa? Kwa hiyo nilikuwa nishajulikana tayari. Labda tu kuendeleza ile basic yani ya fans, labda fans wake wanijue mimi na mimi fans wangu mimi wamfahamu yeye. Sio unanielewa bro? Kwa hiyo Chesco anaanzaje kunipa mimi fame? I'm born to be
Kwa haraka haraka
famous.
nikikalculate hapo kwamba wewe ndo ulianza kuonekana kabla ya kwake yeye.
Yaani mimi ndo,
Yeye kaja akakukuta katika industry kwamba unaonekana. Kwa haraka haraka kwamba yeye akisema kwamba ndo amekutoa sio kweli kwa mtu yote ambaye akifuatilia au akisikia maneno yako ambayo umeyazungumza. Nikikwambia kwamba wewe ndo umempa jina Chesco utakataa?
yeah, mimi nimempa jina Chesco.
Huwezi kukataa.
Yaani siwezi kukataa, alafu na mchango wangu mkubwa sana.
Mchango huu ambao uliokuwa nao kwake tunataka kufahamu.
Okay, sawa. Chesco alikuwa anafanya kazi, obviously ni nzuri. Sawa, eh? Japo zilikuwa zina link. Lakini kila mtu ana baraka zake bro. Kwa mimi nilipofika mimi kama mimi tulivyosema kwamba tunaanza kazi, sawa? Eh? Chesco jina likazidi kukua kwa sababu mimi tayari nilikuwa na wigo wa watu nyuma yangu. Ukazidi kukua wigo wake wa nini? Wa watu, na mpaka leo Chesco ana gari. Mimi pia na mchango wangu tena mkubwa kuliko hata yule demu ambaye no, sorry demu, kumuita demu, I mean kuliko yule msichana ambaye alianza naye before. Kwa sababu mimi nakuja, sawa yule msichana alikuwa na baraka, lakini baraka zangu mimi zilikuwa naweza nikasema ni za juu zaidi ya yule dada. Si unaelewa? Kwa sababu nilikuwa nafanya kitu pure heart, na ukishafanya kitu kwa moyo mmoja, God naye ana bless up. So yani ana mchango mkubwa sana, sana kwangu, na pia yani na mchango mkubwa sana kwake, na pia anishukuru sana.
Kuna mchango pia umesema kwamba kuna mchango wako kwenye gari ambayo umenunua. Kama kiasi gani hivi?
Gari obviously kanunua kama milioni 7 hivi.
Katika milioni 7 wewe kuna mchango wako kama pesa ngapi hivi?
Ah, pesa ipo kwa sababu pesa YouTube ipo. Watu wanaofanya kazi za comedy kupost YouTube na hizo wananielewa. Sio unanielewa eh? So pesa ilikuwepo tena nyingi sana. Unajua bro, mpaka mtu sana yako ikulipo ununue gari, it means we make a lot of money. Sawa eh? Mi sina gari lakini I appreciate my friend bwana kasogea, kwa sababu najua akianza na mimi nitakuja tu. Kwa sababu kama Ushimungu akishazaliwa riski yako ipo ipo tu. Naweza yani naweza hata ningekuwa kwake, you never know, ba nisingefika napopataka. Kwa nimeondoka kwake, labda you never know Mwenyezi Mungu ana matarajio gani makubwa zaidi. So hivyo.
Narudi kwenye upande wa simu, labda sasa hivi amchati, amzungumzi, mkapiga story kama zamani.
Story tunapiga kinsoki vile.
Kwani mmezinguana nini hasa? Hii kupeana fahamu ndo imewafanya mzinguane au kuna kitu kingine ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho sisi hatukifahamu?
Bro, sanaa ina mambo mengi sana. Hakuna kitu kibaya kwenye sanaa kama mtu awe na jealous. Yaani we boss afu una jealous, una jealous kwa mfanyakazi wako.
Ya nini sasa jealous ya nini?
Ya nini? Ya kusogea bro.
Labda nilifikiri labda kuna mfanyakazi mwenzio alikuwa labda amekutongoza alafu mkawa wapenzi, bosi akawa na mind, sio hizo.
Hapana, sio mapenzi, kwa sababu sisi tuko na focus sana na kazi. Kilichomkosti bwana yule ni wivu.
Kwa maendeleo.
Unaona? Wivu wa maendeleo. Kwa sababu kama mtu angekuwa okay fine, nimesha approach Joti, sawa eh? Nimemwomba nifanye naye kazi. Kwa nini unistopishe nisifanye kazi na Joti? Kwa kipi hasa ilichokukosea? Lakini by the way nikaja kujua kumbe kuna kitu bwana Joti ya alinini ali what? Alimkatalia Chesco. Si unaelewa? Sasa ni baina yao wao. Sasa ile chuki anaileta hadi kwangu mimi, hapo amenikosea.
Kabla sijazungumza na kuhusiana na Chesco kugombana na Joti au kuna kitu ambacho alimbania Joti alimbania Chesco kufanya kwake hivyo. Nataka nirudi hapa kwenye mkataba wako na Chesco, ulikuwa unasemaje? Labda ulikuwa unakuzuia kwenda kufanya kazi sehemu nyingine?
Joti mimi sikuwa na mkataba naye.
Chesco ne.
Joti na mkataba naye, ila Chesco sina mkataba naye.
Kwa hiyo Chesko alikuwa hauna mkataba naye.
Sina mkataba naye Chesko.
Kwani mlikuwa mnafanya kazi kwa maneno.
Yaani kwa maneno. Bwana tunafanya 1 2 3, tufanye hii ya hivyo.
Baada ya kutoka kwake kwenda kwa Joti, labda kitu gani ambacho labda ukagundua wewe Chesko na Joti, Joti alimbania Chesko ndio maana kikapelekea mpaka Chesko yuko kubania kwenda kwa Joti na mkafanikiwa kugombana?
Unajua kikubwa ni nini? Issue ilikuwa kwamba kuna dogo ilibidi aigize na Joti. Si unaelewa? Sema Bro Joti ni mtu ambaye ana vision kubwa, afu ni mtu ambaye mwenye maono ya mbele zaidi. So why mimi? Kwa nini Zuu? Kwa sababu aliona kuna tofauti kati yangu mimi na dogo. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo ndio maana mimi akanikubalia kwa sababu anajua nina something unique. Mtanzania gani anaongea Kikorea? Tuanzie hapo bro. Nani kama Zuu? No one. Si unanielewa eh? So hapo ndo mzozo ulipokuwa umeanza hapo sasa.
Naona anauza product yake hivi hivi.
Hivi hivi. Unaona? Sasa tukija kwa Bro Joti, Bro Joti wakati afanya naye kazi ananiambia be free. Sijui unanielewa? Bwana, siku tukikuhitaji utakuja na kule fanya kwa sababu you never know. Si unaelewa? Alafu unajua watu wenye hela yani anaga mambo mengi, yeye anakunyoshea njia hii hapa kwa upita nayo. Akili kichwani mwako. Sasa usipokuwa na akili ndio una fail.
Kwa hiyo Chesko hapo ndo akaanza kumind.
Hapo ndo alipoanza kumind. Yaani hapo ndio kwa ugomvi wangu mkubwa. Alafu pia na watu wake wa karibu ambao walikuwa wanamshauri hawakuwa tu yani hawakuwa tu sahihi kwake. Kwa sababu hakuwaza mbele zaidi. Anyway, ningeenda kufanya naye kazi labda Bro Joti, yeye angepungukiwa nini? Si unaelewa eh? Kwanza watu wangezidi hata pia kunini kumfahamu kwa sababu ameniona akafanya kazi na huyu, atapitia page yangu huku. Unaona eh? So something like that.
Nataka nifahamu labda kati ya Joti na Chesko, wapi kwako kulikuwa na maslahi?
Kwangu mimi bro, naweza nikasema kwamba Joti yuko vizuri.
Analipa vizuri sasa hapo.
Lipa vizuri tena haswa haswa.
Mtonyo unatoka.
Mtonyo unatoka afu sio mbabaifu.
Ndio maana sasa hivi tunapendeza, tunang'aa nini muonekano.
Yeah, yani Bro Joti na appreciate sana kuna swala zima la hela. Haina anaga longolongo. Bwana chako hichi kamaliza. Si unaelewa, lakini atakupa kutokana na kazi ambayo umeifanya. Si unanielewa eh? Umefanya kazi nini nzuri.